Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, DR Congo, Afrika Mashariki, Afrika na duniani kote, ni mchezo ambao unatoka katika kundi D la michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu 2022 2023, ambapo mchezo huu unakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club ama timu ya wananchi wakiwaalika TP Mazembe tarehe 19 ya mwezi wa pili mwaka 2023, na mchezo huu utakwenda kuchezwa katika dimba la Mkapa majira ya saa 1 usiku. Kuelekea katika mchezo huu tunaona Yanga Sports Club ndio mchezo wake wa kwanza akiwa katika ardhi ya Tanzania ya michuano hii mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika, huku TP Mazembe ndio mchezo wao wa kwanza wakitoka nje ya Kongo, kwa sababu tumeweza kuzishuhudia timu hizi zote zikicheza michezo ya kwanza hatua ya makundi, ambapo TP Mazembe alikuwa akicheza dhidi ya Real Bamako na TP Mazembe aliweza kushinda bao 3-1, lakini Yanga alikuwa ugenini dhidi ya US Monastir na aliweza kupoteza kwa bao 2-0. Kwa hiyo kwa upande mwingine timu hizi zinakwenda kukutana, timu ambayo imetoka kupoteza na timu ambayo imetoka kushinda katika michezo yao ya kwanza. Na ikumbukwe head to head timu hizi zimeweza kukutana mwaka 2018 katika michuano hii ya kombe la shirikisho hatua ya makundi. Yanga mchezo wa kwanza katika dimba la Mkapa aliweza kupoteza kwa bao 1-0, na walipoenda Kongo walifungwa bao 3-1. Kwa hiyo Yanga anaonekana kuwa kibonde dhidi ya TP Englebert Mazembe. Lakini Yanga ya Engineer Hersi Said ni miongoni mwa timu ambayo ni tishio kwa sasa barani Afrika, kwa sababu imeweza kutambulika kama miongoni mwa vilabu 20 bora kwa sasa barani Afrika. E bwana, kama unaaminia na sisi kwamba Yanga itakwenda kumfunga TP Englebert Mazembe, hebu bonyeza like, kwa sababu Yanga ya sasa ni Yanga ambayo inashinda nje na ndani, ni Yanga ambayo ni tishio kwa sababu ya wachezaji ambao waliopo, basi ni wachezaji wenye quality ya hali ya juu. Kimwangalia Stephane Aziz Ki, Mayele ni mijitu ya kutisha kweli kweli. Ikumbukwe kunako msimamo wa ili kundi D la kombe la shirikisho, kwa upande wa timu ambayo inaongoza kundi basi ni TP Englebert Mazembe wakiwa na alama 3 wakiwa wamecheza mchezo mmoja, na anayekamata nafasi ya pili ni US Monastir ambaye ana pointi 3, naye pia aliweza kushinda mchezo wake wa kwanza bao 2 dhidi ya Yanga Sports Club, na anayekamata nafasi ya tatu ni Real Bamako kutokea Mali, lakini nafasi ya 4 ni Yanga Sports Club mwenye pointi 0 akiwa amecheza mchezo mmoja. Kwa hiyo ni muda wa Yanga kuweza kushinda ili kuweza kujitengenezea mazingira mazuri ya kuweza kufika mbali zaidi katika michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa kwa upande mwingine, kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Mohamed Nasreddine El Nabi ameweza kuthibitisha orodha ya wachezaji ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huu kwa sababu ya kuwa na majeraha na wengine kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wake, kwa maana kwamba wapo na conflict na uongozi wa Yanga Sports Club. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ambaye atakwenda kukosekana ni golikipa Abu Twalib Msheri ambaye amefanyiwa operation ya goti, na mchezaji huyu tunaona atakuwa nje ya uwanja kwa msimu mzima. Na mchezaji mwingine wa pili ambaye atakwenda kukosekana ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Dennis Nkane. Tunaona Dennis Nkane ni miongoni mwa wachezaji ambao waliweza kupata majeraha licha ya kurejea na kuanza kujifua taratibu, lakini bado mchezaji huyu ana injury ambayo inamweka nje ya uwanja. Na mchezaji mwingine ni Bernard Morrison. Bernard Morrison naye pia anauguza majeraha ya nyonga, kwa hiyo naye pia ataendelea kukosekana ndani ya uwanja. Lakini kwa upande wa mchezaji wa mwisho ambaye atakwenda kukosekana ni Faisal Salum Feitoto ambaye yuko katika mgogoro na klabu ya soka Yanga, mgogoro wa kimkataba. Tunaona Morrison ni miongoni mwa wachezaji ambao wanategemewa sana katika kikosi cha Yanga, na hakika Faisali ni miongoni mwa wachezaji ambao wanategemewa sana, na pale Yanga wanapofungwa basi mara nyingi humkumbuka Faisali. Kwa hiyo kwa upande mwingine tuombe Mwenyezi Mungu aweze kuifanya Yanga kupata matokeo mazuri, kwa sababu wanaipeperusha bendera ya Tanzania kwa sasa. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji wanaokosekana. Nenda eneo la comment katika wachezaji hao wanne wanaokosekana, je, ni nani ambaye ana umuhimu zaidi katika kikosi cha Yanga? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.